Warĩ mũthamaki wa Aradi, o ũcio watũũraga mwena wa gũthini wa bũrũri ũcio wa Kaanani, akĩigua ũhoro wa atĩ ciana cia Isiraeli nĩiroka kuo. Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Horu, ikĩamba hema ciacio Zalimona. Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte Zalimona, ikĩamba hema ciacio Punoni. Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte Punoni, ikĩamba hema ciacio Obothu. Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte kũu Obothu, ikĩamba hema ciacio Iye Abarimu, ona mũhaka-inĩ wa Moabi. Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte Iyimu Diboni Gadi, ikĩamba hema ciacio Alimoni Dibilathaimu. Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte kũu Alimoni Dibilathaimu, ikĩamba hema ciacio irĩma-inĩ cia Abarimu iria iringaine na Nebo. Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte irĩma-inĩ icio cia Abiramu, ikĩamba hema ciacio werũ wa Moabi, gũkuhĩ na rũũĩ rwa Jorodani kũu Jeriko.
Simamia hapo. Kwa hivyo tunaona wakaendelea bado na safari, wakaendelea na safari baada hata ya Aaron walipopoteza Aaron wakaendelea bado na wakaenda wakasafiri kutoka hiyo milima ya Abarim wakapanga katika nchi tambarare za Moab. Sasa wakafika nchi tambarare za Moab, mahali wako mpaka sasa, karibu na mto wa Yordani. Sasa wamefika karibu, wameenda round tena, walirudishwa wakazunguka, sasa wamerudi, wako karibu tena kuvuka Jordan waingie. Wakakaribia mto wa Yordani hapo Jericho. Wakapanga karibu na Yordani tangu Beth Yeshimoth hata kufikilia Abel Shittim katika nchi tambarare za Moab. Bwana asifiwe. So from where walikuwa, ilikuwa ni Jordan iko hapa, Jericho iko mbele. Bwana asifiwe. Nakumbuka Jericho ndio wataenda kuchukua ya kwanza. Bwana apewe sifa. Na hiyo Jericho ndio ilikuwa na kuta ambazo ni ndefu na ni very very strong. Bwana asifiwe. Sasa wako hapo Moab katika hiyo nchi tambarare, sasa wameandika kwote kule walikuwa. Musa ameambiwa aandike step by step, na tunaona Musa akiandika, ameandika hata zingine hatukuwa hatujajua. Bwana asifiwe. Zingine hata hatukusoma kuhusu, ameziandika sasa sababu ni Mungu amemwamuru andika. Kwa hivyo hata kule kulikuwa hakuna mambo nyingi inafanyika, bado waliandika. Tulisimamia hapa, tukasimamia hapa, tukasimamia hapa. Huyu mtumishi wa Mungu hakika alikuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Hakuwa mtu wa shortcut, hakuwa mtu wa kufupisha mambo, hakuwa yule mtu ambaye wanaambiwa na Mungu endeni kwa mti fulani, kwa mahali fulani, mtu anasema but tumekanyagisha miguu turudi. Bwana asifiwe. Ikiwa unakumbuka Bishop akiwaambia kuhusu hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye kutimiza kile Mungu amesema. Exactly. Sasa baada ya hiyo hapo 50 inasema vipi?
Nake Jehova akĩarĩria Musa o kũu werũ-inĩ ũcio wa Moabi gũkuhĩ na Jorodani o kũu Jeriko, akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkaringa Jorodani mũkinye bũrũri wa Kaanani, nĩmũkaingata andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũcio mehere mbere yanyu, namo mahiga mao marĩa makururĩtwo mĩhianano mũmoragange, nayo mĩhianano ĩrĩa ĩthondeketwo na ũndũ wa gũtwekio na mwaki mũmĩanange, o namo matĩri mao mũmatharie biũ. Naguo bũrũri ũcio mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu mũtũũre, nĩ ũndũ nĩ inyuĩ heete bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu. Naguo bũrũri ũcio mũkaũgaya na ũndũ wa gũcukĩra mĩtĩ o ta ũrĩa nyũmba cianyu itariĩ. Andũ arĩa maingĩha maheo handũ hanene hatuĩke igai rĩao, o na arĩa manyiha maheo handũ hanini hatuĩke igai rĩao. O kũndũ kũrĩa guothe mũndũ akagwĩrwo nĩkuo acukĩrwo mĩtĩ-rĩ, nokuo gũgatuĩka gwake. Na rĩrĩ, mũkagwataga igai rĩanyu o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya maithe manyu ĩtariĩ. No rĩrĩ,
Amen. Mimi hapo kwanza. Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moab karibu na Yordani. Sasa ni hapa bado Musa yuko ameshaandika hayo yote. Alafu anaambiwa hapo karibu na Yordani hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Jordani na kuingia nchi ya Kanaan, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, Nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kubusu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa nchi hiyo, nchi ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo, nao walio wengi mtawapa urithi zaidi, nao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahala popote kura itakapomwangukia mtu yeyote, mahala hapo ni pake. Mtairithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Bwana asifiwe. Wakivuka na kuingia, wameambiwa wafukuze wenyeji wa hiyo nchi mbele zao. Kwa hivyo hawatachanganyika na wenyeji wa hiyo nchi, wawafukuze. Bwana asifiwe. Again, wameambiwa mawe yote ambayo imechorwa sanamu yote waharibu. Nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kubusu, kuvunjavunja mahala pao pote palipoinuka. Meaning hakuna altar itabakishwa pale ambayo wao watu wako huko walikuwa nayo. Bwana asifiwe. Kama mnapata wameinua altar fulani, kuna sanamu fulani, zote zibomoe, zote ziharibu. Nao wale mmepata huko wafukuze mbele zenu. Kwa hivyo mkiingia pale hamtaingia na kukaa na wao. Bwana asifiwe. Hata hao watu wakisema haya tumesarenda, ingieni, hamtaingia na kukaa na wao, bado mtawafukuza. Hamtachanganyika na hao watu. Bwana apewe sifa. Na Bwana alikuwa na sababu ya kuwaambia msichanganyike na hao watu, msiache sanamu zao zibaki zimesimama katika hiyo nchi. Bwana asifiwe. Haribuni zote, malizeni zote, muingie mahala pale, nyinyi wenyewe mumiliki hiyo nchi. Na wanaambiwa hiyo nchi ni mimi nimewapatia. Bwana ndiye amewapatia Israel nchi hiyo. Bwana asifiwe. Kumbuka Bwana alisema amepatia Kanaan muda. Bwana asifiwe. Dhambi zao ziendelee mpaka ifike mahali sasa pa wao kuondolewa kwa hiyo nchi. Bwana asifiwe. Na sasa imefikia ni kuonesha kwamba Kanaan hakuwahi tubu, hawakuwahi rudi kwa Mungu, njia zao zimeenda zikiwa potovu zaidi. Bwana asifiwe. Na sasa imefika mahali nchi inawatema. Bwana asifiwe. Nao wanapatiwa hiyo nchi ni wale Mungu amewachagua. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakaambiwa wafanye vile, wawatoe kule na watoe vitu zao zote. Nao watakapokuwa pale watagawana hiyo nchi kwa kura. Kwa hivyo watapiga kura ili wagawane. Ni nani watachukua upande ile? Ni nani atachukua upande hii? Nani atachukua upande hii? Watapiga kura na kujua. Kwa hivyo sio mtu atachagua na kusema sisi tunataka pale tupatie. Ni kura itapigwa na mahali itakuangukia, chukua hiyo umepewa na Mungu. Bwana asifiwe. Alafu ile nchi watagawa nchi kulingana na vile wako. Juda ni kabila kubwa, kwa hivyo Juda itapewa mahali pakubwa. Ile ambayo ni kabila ndogo itapewa nchi ndogo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watagawana kulingana na kupunguka kwao ama wingi wao. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Bwana amesema wakiingia katika hiyo nchi wanafaa kufanya. Hebu sasa malizia hapo 55.
No rĩrĩ, mũngĩkaaga kũingata andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mehere mbere yanyu-rĩ, acio mũgatigia matũũre kuo magatuĩka o ta rũcago rwa kũmũtũra maitho, o na ta mĩigua ya kũmũtheca mbaru, na nĩmagatũũra mamũnyariraga o kũu bũrũri ũcio mũtũũrĩte. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa ndacirĩire kũmeka arĩ o ũtuĩke atĩ nĩguo ngũmwĩka inyuĩ.
Ati lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Bwana asifiwe. Wanaambiwa ikiwa hawatawafukuza, ikiwa watakubali kukaa pamoja na wao, ikiwa hawata ondoa hao watu machoni pao, basi hao watu watakuwa ni kama sindano kwa Israeli. Bwana asifiwe. Wataambiwa ndipo Watakuwa kama sindano machoni mwenu. Bwana asifiwe. Na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Mtasumbuliwa na hao watu, watakuwa ni kama sindano kwa macho yenu, watakuwa ni kama miiba kwa ubavu zenu. Bwana asifiwe. Meaning it will not be comfortable for you. Hao watu watawasumbua. Bwana asifiwe. Na najua atakuuliza Mwisraeli saizi atasema ni kweli. Bwana asifiwe. Vile waliambiwa na Mungu, na mwanadamu ni yule yule. Mungu akikuonya, sometimes we feel we are good. Saa zingine unaweza ona onyo kutoka kwa Mungu, uone ni kama Mungu ni mkali. Uone ni kama Mungu hapo ameshuka na ukali. Hata nimeona watu saa zingine hujaribu kucushion mwanadamu ati wacha nisimwambie Mungu alisema hivi sababu atakasirika. Tafadhali wacha mtu ajue vile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Sababu in trying to please mwanadamu mwenzako, Israeli by the way, nchi ile yote walipewa na Mungu, do you know hawakuchukua yote? Bwana asifiwe. Nyingi wamepeana. Bwana asifiwe. Kwingine hata wamekubalisha wakae pamoja na wale Mungu alisema waondoeni, na hawakuishi kwa amani. Bwana asifiwe. Hakika waliumia Israeli. Walidungwa kabisa, waliumizwa babu zao. Na hata siku ya leo bado inaendelea. Sababu ukiulizwa hiyo nchi how small it is na ukubwa wa hizo nchi zingine, lakini bado wanasumbuliwa juu wako kwa hiyo nchi. Bwana asifiwe. In as much as ni nchi kidogo sana. Na ukiangalia ile map yote walipewa ni kubwa zaidi kuliko vile iko saizi. Uzuri wa mwanadamu, Ngai arakwira chukua. Wewe ndio mzuri zaidi. Ona huyo ni mundu tanie. Ona mena ciana, mena mathina mao. Haya, uzuri wako ndio hiyo. Na Mungu aliwaambia, sasa wakiumia nani watalilia? Wakianza kulia unawafungulia, unawaambia oneni, soma hapa. Hata usiseme kitu kingine, funga, ni wewe umejitakia. Bwana asifiwe. So when God gives you a warning, wacha kusema ni auntie yangu, wacha kusema ni uncle. Oh yeah, ule guy ule. Mungu anakuambia kwa sababu anajua huyo mtu leo na anamjua kesho. Bwana asifiwe. Anajua kesho yake, anajua leo yake. Anajua tabia zake na anajua nini itakufanyikia. Na again, kumbuka kwamba vita huwa sio wewe, vita huwa ni Mungu anapiganwa naye. Bwana asifiwe. So if anything, sio Waisraeli ndio ni Mungu. Kama Waisraeli wangekuwa hawafuati Mungu, hakuna mtu angewasumbua. Bwana asifiwe. But ni Mungu anapigwa akiwa ndani yako. And God knows it. Na ndiye anakuambia toa hiyo madhabahu pale. Toa hiyo nini, toa hizo nini madhabahu pale. Ondoa hizo altars mahala hapa, because vita itakuwa ni ya kiroho. Sababu hakuna vile roho wa Mungu atakuwa hapa na mapepo ziko hapa. Bwana asifiwe. Hiyo already ni vita in the spiritual. Bwana apewe sifa. Na ndio unaambiwa ondoa, safisheni, toeni. Msipo watakuwa shindano machoni kwenu, watakuwa ni miba ubavuni mwenu. Bwana asifiwe. Watawasumbua katika hiyo nchi. Ndio Bwana anawaambia, kisha itakuwa kama nilivyoazima kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda nyinyi. Alitaka kumaliza hawa wote ambao waabudu sanamu. And what happened? Israel ndio walipigwa hiyo hiyo pigo, sababu wao ndio walibaki na sanamu wakiabudu. Bwana asifiwe. Israel slowly by slowly walianza kuingiana na hao watu, hata Israel yenyewe wakaanza kuingiana na mambo ya kuabudu hizi sanamu. Bwana asifiwe. Waliingia katika hizi dhambi na mwishowe Mungu alipiga Israel kama tu vile alinuia kupiga hizo nchi. Bwana asifiwe. Na wakaondolewa kwa nchi yao. Ruben na Gad walimalizwa kwanza, sababu wao tena nao walienda kujitenga na ndugu zao sababu ya kile wameona inawafurahisha. Bwana apewe sifa. Na wengine polepole wakaenda hivyo. Hawa watu wamewachwa katikati, they influence them. Bwana asifiwe. Waliwafanya polepole waanze kuingiana na mambo yao. Ukijizingira na watu ambao hawana imani moja nawe, ndugu na dada, utapotea. Bwana asifiwe. Don't be equally yoked. Bwana apewe sifa. Ondokea. Afadhali ujizingire na watu ambao wanaamini kama vile unavyoamini. Bwana asifiwe. Sababu mtatiana nguvu, lakini ukikaa na wengine itafika mahali uanze kuona wenyewe noe kwena njira nyingi cia guthie kwĩ Ngai. Siku hizi kuna Wakristo waongea hivyo. Wanasema unajua Mungu unaweza muita jina nyingi. Bwana asifiwe. Already hii ni sanamu imeitwa jina fulani, na wewe umeanza kuizichukua pia, hizo ni Mungu. Bwana apewe sifa. Pole pole, sababu ya kukaa na kusikia na kuchanganyika na mambo ambayo sio ya imani yako. And that's why tukiwa pamoja kama ndugu na dada tunatiana nguvu. Ikiwa akili yangu ilikuwa imeanza kuingia kwa mambo ya sanamu, Dada fulani ama ndugu fulani anasimama na kukemea sanamu, nakumbuka hiyo sio njia nzuri, narudi kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema katika hiyo yote kumkumbuka na kurudi katika njia za Mungu. Usipatie dhambi nafasi hata kidogo. Usiifungulie dirisha au kamlango ati ipenye kidogo. Useme aka ni kadogo, wacha kakae hapa. Ninamuona mahali yuko, akileta kitu nitampiga. Usikubali. Solomon alifanya hivyo. Alikubali wanawake ambao walikuwa wanaabudu masanamu, na hiyo hekima yake yote na hayo yote yametuandikia katika Biblia tunasoma. Bwana asifiwe. Proverbs hizo zote ameandika. Bwana asifiwe. Yeye mwishowe aliabudu hizo sanamu. Bwana asifiwe. Na huwezi kuwa tena hekima zaidi ati nitajichunga, nitakaa. Ondokea, toroka. Bwana asifiwe. Usikae karibu. Ondokea hizo jambo zote. Bwana apewe sifa. Na I think wacha tumefika tu hapo, lakini tumalize tu usome tu jambo moja hapa kwa katika kumaliza. Wacha tufike hapo kwa leo na Bwana awabariki. Hiyo utaenda usome peke yako, soma Joshua 23:9 to 13. Hiyo tuende usome Joshua 23:9 to 13. Joshua sasa baada ya wao kuchukua nchi, kile alibaki ameambia Israel. Bwana asifiwe. Kuna jambo very very strong aliacha ameambia Waisraeli kuhusu hii jambo ambao Mungu amesema. Bwana asifiwe. Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.